Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na GIGYMONEY, Gigi Mapesa, GIGYMONEY OG ni moja kati ya mdada ambaye kwa kweli kaweza kuibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu kwamba kila siku mdada huyu aishiwi matukio, na haya matukio ni kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi ambayo kwa sasa hivi alionayo. Tunafahamu kabisa kwamba GIGYMONEY yuko na mtu kutoka Nigeria ambaye anaitwa Uche Huncho. Ndo mwanaume ambaye yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi.
Kweli.
Lakini sasa inavyoonekana ni kwamba wote ni vichaa.
Wote yani mme mke, yani wote wanafanana, wamejioa.
Wote yani wote wamejioa, yani wote ni vichaa. Moja kati ya interview hivi ambayo jamaa fulani alishawahi kumfanyia huyu Uche Huncho ambaye ni mume wake sasa au bwana wake na GIGYMONEY, alishawahi kumuuliza kwamba how do you manage kukaa na huyu GIGYMONEY angali GIGYMONEY ni so so crazy.
Kimani.
Unaona, akasema kwamba hapana bwana, hata mimi mwenyewe ni crazy vile vile. So yeah, ni zaidi, yani mimi ni crazy zaidi yake, ni kichaa zaidi yake.
Zaidi yake.
Kwa hiyo yani hakuna ugumu wowote ambao mimi unanisababisha mpaka nisiweze kuishi naye. Kwa hiyo manake wote design kama wameshapatana. Na siku zote bwana, watu kama hawa waga ziishi zile vurugu machi.
Kila kukicha.
Tunakumbuka hata kipindi kile ambapo wameenda kwenye ile I Am Zuchu, pale waliweza pia kupigana sana, lakini GIGYMONEY alikuja kusema kwamba jamani, pombe sio chai, nilikuwa nimelewa.
Nilikuwa nimelewa.
Unaona, kwao anajitetea kwa hivyo, lakini ni watu ambao kwa kweli kila siku lazima wagombane. Sasa imeenda hivyo, imeenda hivyo, na sasa hivi GIGYMONEY kaja kudondosha bonge la caption ambalo kwa namna moja au nyingine limeacha watu njia panda, na huenda mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba GIGYMONEY hayupo tena katika mahusiano na huyo Uche Huncho.
Na mshikaji wake
Yaani hata kama walikuwa wanapatana vipi, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kila mmoja ameamua kuchukua time zake na kila mmoja ameendelea na maisha yake.
na maisha yake,
Tunakumbuka zamani kidogo GIGYMONEY pamoja na Uche Huncho walishawahi kupigana mpaka GIGYMONEY pamoja na mama yake wakamtolea yule jamaa nguo zake nje.
wakamwambia aondoke,
Wakamtupia wakamwambia ondoka zako. Na kweli yule jamaa inavyoonekana aliondoka bwana. Na baada ya kuondoka GIGYMONEY akaanza kulia kila siku. Anasema kwamba mimi jamani bado nampenda. Jamani mimi siwezi kumove on. Jamani mimi nasikia hata wimbo wa Harmonize anasema wa kumove on nitakuwa mie.
kuhamie.
Kwa hiyo manake GIGYMONEY alishindwa kabisa kumove on kutokana na kutokuwepo na yule jamaa katika maisha yake. So baada ya muda tukaja tukamwona yule jamaa karudi, na watu wakasema kwamba mtu ambaye kamuanza kumrudisha mwenzake ni GIGYMONEY, kwa sababu GIGYMONEY ndo alikuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii analia kwamba anamtaka mume wake.
Atakuwa ni Gigi. Yeah. Analalamika, anamtaka mume wake.
Sasa moja kati ya caption ambayo leo GIGYMONEY kaweza kuiandika ni kwamba hakuna kitu natamani kama mahusiano mapya. Mungu nisaidie. Yani ameposti picha yake kama ambavyo unaiona na kusema kwamba hakuna kitu natamani kama mahusiano mapya.
Mapya. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mwanaume mwingine, kuwa na uhusiano mwingine kabisa tofauti na huyo mwanaume aliyekuwa naye, si bado wapo wote.
Ndio hivyo. Ndio hivyo kabisa.
Unaona, of course changamoto sana kikweli.
Kweli.
Mambo ya ndani ni mambo mazito
Wanasema right, kama mabati yangekuwa yanazungumza au hizi ceiling board zingekuwa zinazungumza au matofali yangekuwa yanazungumza, basi angekuwa anaanika mambo mengi sana ya ndani.
sana. Sasa jamaa hivi, jamaa Kiswahili aga anajua hajui, ndio maana vitu kama hivi.
Ajui.
Sasa kwa nini waandike kwa natamani kuwa na mahusiano mapya afu mwanaume bado unaye unaishi naye, si bado si wapo wote,
Usiseme bado anaye kwa sababu haijulikani ya kwamba bado wako wote au rahasha.
haijulikani. Okay.
Sasa baada ya kuandika hivi bwana, waje wakaja wakafunguka komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho GIGYMONEY ikaweza kukiandika kwamba anatamani kuwa katika mahusiano mapya, alafu akamuomba kabisa Mungu nisaidie.
Naomba Mungu nisaidie.
Huyu hapa Jimodaku anasema kwamba Mnaija kashapigwa chini jamani.
Atakuwa ameshachezea block, ameshatembea. Kwa sababu unajua mara nyingi Gigi ameenda Mbeya, alikuwa peke, alikuwa yeye tu na wale wasanii ambao alikuwa anaenda nao, hakuwa na mshikaji. Amerudi wakaja akaitwa, alikuwepo kwenye event ya Esma, alikuwepo na alionekana yuko peke yake, labda tuna alikuwa anapiga picha tu washikaji na wengine, mshikaji hayupo.
Alikuwepo? Bila huyo mshikaji.
Kwa hiyo inaonekana Mbeya amemwacha, amekuja tena kwenye event ya Esma, hayupo naye. Alafu nakuja kumuona jana hiyo akaweza kupost kwamba hivi anahitaji kuwa na mahusiano, anaomba, anatamani kuwa na mahusiano mapya mengine tofauti na yale ambayo alikuwa nayo.
Da.
Kwa hiyo atakuwa ameshaachana.
Munaravu anasema kwamba naomba tu uwe na mahusiano na Mungu, mdogo wangu.
Kwamba naomba tuwe na mahusiano na Mungu, mdogo wangu, achana na mahusiano ya kuwa tena katika mwanaume mwingine na mpenzi mwingine.
Na mpenzi Okay.
GIGYMONEY akaja akamwambia kwamba Damuna, ndiyo maana mimi bwana wangu ni Yesu tu.
Kwa hiyo ya wanaume amewachanganya. Unajua Muna Love ndo aga anasemaga yeye hataki mwanaume asilie, ni Yesu tu, anacheza nyimbo za Bwana, anafanyeje?
Unajua Muna Love naye bwana itakaka kuolewa akabadilisha dini, akaenda Uislamu, lakini akamtukana pale, mwisho wa siku tena tukataka kumuona tena yaani kwa kweli.
Kabadilisha na dini ya. Akawa Muislamu, mwisho wa siku karudi tena na kwaya zake, anajiita Michael Jackson. Ni hatari sana mapenzi ya kibongo bongo mastaa. Bora tu kawa na mtu ambaye hana jina, kwa sababu mwenye jina ni changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba wakati mwingine unashindwa kuishi na mtu umpendaye kwa sababu macho yako yako makini kutazama makosa yake tu.
Ushauri huo.
Hivi ni kweli eh? Unakuta mwanamke mwingine yani yeye kazi yake ni kufuatilia tu mume wangu amekosa nini?
Mume wako anafanyeje, kaja nini leo, simu yake ikoje, si yani kiasi kwa ni kumchunguza. Kwa hiyo unashindwa hata kufanya kitu cha maana, unashindwa hata kudumu kwenye mahusiano kwa sababu ya wewe una kiasi unamchunguza.
Makosa.
Na ukifanya kumchunguza mke wako hata mume wako, lazima utakuja umuone tu, utamshika ubaya. Ipo siku utamkuja utakutana na message za ajabu, utafanyaje?
Kweli.
Kwa hiyo bora tu sometimes yapotezee vitu kama vile, maisha mengine yaendelee.
Unajua kweli wanasema kukaa katika mahusiano na mkadumu kwa muda mrefu inabidi mmoja ajifanye mjinga.
Ajifanye mjinga kweli, kwa sababu wote mkijifanya mnajua kupekua simu, unajua kunanili kutoa lock za simu za mpenzi wako, hamfiki popote, alafu yani hamwezi mkaishi kwa furaha. Yani wote ambao unakuta mpaka unajua kuna fika pointi mke na mume wanafanana. Yaani mmeshakaa muda mrefu, mmeishi kwa amani, fresh mpaka mnafanana, mkipita njiani unahisi kama mtu na dada yake, kumbe ni wapenzi.
Ya, huyu hapa mwingine anasema kwamba pumzika kwanza bwana, kugawagawa sana kwa wasanii. Sijui mkoje. Anasema pumzika GIGYMONEY, kugawagawa kwa wasanii.
Apumue kwanza kwa wasanii kweli.
Mwingine hapa anasema kwamba ukiona hivyo basi kashaachwa mtu. Au sio?
Atakuwa hayupo tena na yule mshikaji wake. Atakuwa hawapo wote.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kaacha au kaachwa. Alafu akaja akamjibu kaacha bwana. Kwa hiyo anasema kwamba huyu kiumbe anaweza kuishi naye ni Mungu tu peke yake, maana yeye ndiye aliyemuumba.
Basi wengine watakuwa tu wanaumia.
Wengine hawezi.
Watakuwa anafika leo, kesho anaachana, vitu kama vile.
So anasema huyu kiumbe anayeweza kuishi naye ni Mungu tu peke yake.
Inabidi naye afanye, unajua sasa hivi kidogo ndio nafanya maamuzi mengine ambayo sio ya kimitandao. Ndio maana hata Wema anasema mpenzi wake sasa hivi anamweka private kwa sababu ana watu ukimweka tu mtandaoni wanaanza kumsodoa, wanaanza kumuongea, wanaanza kufanyeje, mara mbaya, wache kama Rotimi alivyo na Vanessa, mara pua yake kubwa, mara nini nini. Huyo naye si mke wa huyo mshikaji wake na Gigi, mandevu yule si mandevu kama nini nini, vitu kama vile. Kwa hiyo bora mapenzi yako, kwa sababu ni mpenzi wako, ni wewe kama wewe, basi awe private. Haina haja kuwa mtandaoni, kwa sababu kumposti mtandaoni sio kama ndio unampenda. Unaweza kumposti mtandaoni kumbe umpendi, una pretend.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ni bora tu mahusiano yako yakabaki private, kwa hiyo wewe ndio unaenjoy na mume wako fresh. Hakuna mtu anakuingilia.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba penzi jipya ni tamu aisee.
Mapenzi mapya of course, ukiwa unaingia kwenye uhusiano lazima kidogo unakuwa yani una furaha.
Mpya. Kama si Esma na Msizwa.
Si mapenzi moto sasa hivi.
Mambo ni moto eh?
Lakini mwisho wa siku wakaja kufikia point ya kuchokana, kila mtu anachukua 50 zake.
Ni hatari.
Mtu mwingine analala kule, analala sitting room, mwingine yani hivyo hamueleweki. Mshachokana hapo sasa ujue. Umefikia point ya
Msizwa anatafuta tena mwanamke mwingine, unamsikia mara niko sijui na nani, mara Wema, mara nani.
kabisa.
Bwana ndio hivyo bwana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.